Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Mimi ni Mwafrika na leo hii tupo katika shule ya Kabanga Secondary School na hapa nipo na kijana ambaye ni kapteni wa timu ya Kabanga. Kapteni kama unavyomuona mwenyewe ametulia. Niliongea naye nyuma ya kamera, alisema yeye anacheza namba 10. Kapteni, mambo vipi?
Safi bro.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Ali Daudi Lugano.
Upo kidato cha ngapi?
Kidato cha sita, mchepuo wa CBG.
CBG.
Yeah.
Okay, ilikuwa ndoto yangu zamani, sema nimeangukia kwenye uandishi. Anyway, leo mchezo wenu mnacheza na Ngara High School, si ndio? Mmejipangaje labda mchezo wa leo?
Of course kwa timu yangu mimi sina wasiwasi, tumejipanga vizuri kwa sababu tumefanya mazoezi ya kutosha. Kwa hilo sina wasiwasi, tunaelekea kushinda maana tumejipanga ipasavyo.
Mlishawahi kucheza kabla ya hapa mchezo huu wa leo?
Ya, tushai kujipima na timu tofauti tofauti.
Nazungumzia hawa ambao mnacheza nao leo.
Yaani kucheza nao Hapana, ndo kwa mara ya kwanza tunacheza nao.
Mlishawahi kucheza nao before leo? Okay, sasa vijana wako, wewe si kapteni bwana, vijana wako hali yao ikoje na mazoezi labda ya mwisho mmefanya lini?
Kwa vijana wangu sina wasiwasi nao kwa sababu kipaji kipo na mazoezi mara ya mwisho tumefanya asubuhi. Tumefanya asubuhi.
Neno moja la kuambia sasa watazamaji wa Simamia TV kwa sababu wanafahamu Simamia TV tupo hapa Kabanga katika wilaya hii ya Ngara, lakini tumetembelea hapa katika shule yenu. Unawaambia nini watazamaji hususan kuhusiana na shule yenu ya Kabanga?
Ya watazamaji mimi nawatoa tu wasiwasi kwamba wasiwe na wasiwasi kwa mechi inayofuatia kuanzia sasa hivi, kwa sababu tuna michezo mingi mingi hapa inafanyika, lakini kwa sekta ya michezo hasa mpira wa miguu wasiwe na wasiwasi, maana hawa Ngara tunakowapeleka ni kubaya, tunaelekea kushinda.
Hebu niambie kwanza, wewe ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Hapa Tanzania mimi ni mshabiki wa Yanga.
Yanga.
Ndio.
Kabisa?
Yes.
Mbona unaonekana kama Simba wewe?
Hapana bro, mimi Yanga damu.
Nasema ukweli bwana.
Ya kweli bro.
Oh jamani, anaongea ukweli huyu Yanga? Yanga unampenda mchezaji gani?
Ya mimi nampenda Faisal.
Faisal Salum.
Ya Faisal Salum.
Kwa nini Faisal na sio wengine? Mbona wengi wanampenda sana Mayele?
Kwa mimi nampenda Faisal kwa sababu ni midfield ambaye anajituma, yani ana kipaji pia anajituma, kwa sababu unaweza ukawa na kipaji lakini hujitumi, lakini kwa Faisal ana kipaji afu anajituma, kwa hiyo namuona mbali sana, kwa hiyo ndo role model wangu mimi.
Hapa kuna wachezaji hapa ambao tunaona ambao watacheza kwenye timu yako ya leo.
Hapa yupo, yes yupo.
Yupo wapi?
Huyo alovaa jezi ya
Oya, njoo basi. Njoo mwanangu. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leance La.
Upo kidato cha ngapi?
Cha 6 HKL.
Okay, angalia kamera mwanangu. Mbona unahofia hofia vipi?
Hamna, sina hofu.
Wewe umevaa chama kubwa kabisa ila afu una hofu. Juzi tu umechukua ubingwa.
Chama
Unazungumziaje kwanza chama lako la Chelsea?
Hili sio chama langu, nimevaa tu kwa sababu sare ya shule.
Kwa hiyo sio chama lako?
Hili sio chama langu.
Kwa hiyo wewe ni shabiki wa timu gani kwanza Tanzania kabla sijaja kwenye timu yenu hapa?
Tanzania mimi hapa Simba mnyama.
Simba.
Mnyama.
Kwa hiyo ikitokea shule yenu sasa jezi yao ni Yanga, unavaa?
Ndavaa tu kwa sababu ni shule tu ndo inataka hivyo.
Kweli?
Kweli.
Au sio? Hebu tuambie sasa leo nyinyi mnacheza na wewe ni miongoni mwa wachezaji, kapteni ameniitia hapa amesema ni mchezaji. Unacheza namba ngapi labda?
Mimi nacheza winga namba 11.
11.
Yeah.
Tuisila Kisinda. Au Mukoko au nani Morocco?
Kisinda namkubali sana.
Okay. Timu yenu leo inacheza. Mmejipangaje ikiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watacheza kwenye mpira wa leo?
Si tumejipanga vizuri kwa sababu mazoezi tunayo ya kutosha. Kwa mashabiki wasubirie burudani tu. Tunaenda kupiga mwingi.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Haina noma.
Oya, mashabiki zenu wako wapi? Mbona siwaoni?
Mashabiki kama unavyowaona wengi wapo.
Oya, mashabiki wako wapi? Njooni basi, njooni, njooni, njooni. Njooni. Njooni, njooni mashabiki. Inakuwaje kwa?
Fresh brother.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Laurenti.
Na wewe unaitwa nani?
Evans Kasheja.
Wewe?
Naitwa Tom Jayara.
Bwana, hebu tu mimi naanza na wewe brother. Leo mnacheza. Inakuwaje, mmejipanga panga vipi wewe kama shabiki kwenye kushangilia timu yenu inashinda leo?
Inashinda kwa hakika kabisa.
Kwa nini una uhakika?
Kwa sababu kikosi kimejiimarisha vizuri na mazoezi wamepiga vizuri ya kutosha.
Mtajie wachezaji watano kwenye kikosi chenu cha leo.
Kuna Evans Kashaija, kuna Ali, hiyo Leansi, Moyengi, Valerian, Ndaila na Henerico Wengi tu.
Watano mwanangu, mbona kama umezidisha?
Ni wengi tu wapo wachezaji wengi wa kutosha.
Mwanangu umezidisha hapo, kama kwenye mtihani ushafeli.
Hamna. Sio hapo au kuna sababu zile pale.
Mimi nimetaka watano.
Watano tu ambao ni wa uhakika.
Unaonekana leo mnafungwa. Mbona
So kweli kabisa. Hii Kabanga hii ni Kabanga Stadium hii hapa mtu achomoki kabisa.
wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa Kigoma.
Kigoma.
Ndio.
Okay, poa, nakuja kwa blow up. Mambo vipi?
Shwari.
Vipi mchezo wa leo mmejipangaje kama mashabiki wenye kushangilia?
Kwanza mimi cha kwanza mimi mchezaji.
Mchezaji. Kwa leo unashangiliwa.
Mchezaji ila sasa hivi mimi injury zote kama zote.
Nikajua nawe utakuwa ndio, na wewe upo.
Mimi ni injury na injury sasa hivi, sio mchezaji sasa hivi. Kwa hiyo ni mshabiki kama mashabiki wengine.
Namba ngapi ulikuwa unacheza uwanjani kabla ya kuumia?
Mimi namba 3.
Namba 3. Kwa hiyo jaribu tuambie, kwa unajua tukionaga watu wakiwa wanaumia kwenye timu zingine hizo kubwa huko Yanga, Simba wapi wanakuwa amji sehemu kama hizi unakaa tu unatulia afu unakaa benchi. Utaratibu wa kwenu ukoje?
Sasa hivi mimi niko bench hivyo hivyo kama wengine.
Uko benchi? Mbona umesema kama mchezaji na maana leo
Yaani mimi mchezaji. Na leo wewe nitakuwa pale bench.
namba yako anaishika nani?
Namba yangu wapo wengi kama Johnny. John anashika namba yangu. Yupo na
Unawaamini wanakuzidi au unawazidi?
kiwango ni kile kile, sote tunalingana.
Blaza. Uwazidi au wanakuzidi? Ongea kweli.
Mimi sijui hapo kwa kweli, sielewi.
Unajua? Lakini ukicheza mwenyewe si unajiona unachezaje?
Huyu mtu huwezi kujiona na mchezaji.
Poa poa fresh.
Shabiki ndo.
Mimi nikushukuru.
Asante.
Blaza, mbona kama unafanana na Kichuya hivi?
Mimi ndo kichua mwenyewe hapa. Hapa wananiita kama kichua yani mimi.
Mimi nilivyokuona kama Kichuya hivi.
Nafanya mambo kama ya kichua.
Unamkubali Kichuya?
Namkubali sana.
Wewe ni mchezaji?
Ni mchezaji.
Unacheza namba ngapi?
Cheza namba 8.
Namba 8.
Yes.
Kichuya anacheza namba ngapi vile?
Anacheza namba 6, anabadilisha namba 8, vile vile anacheza namba 10, anacheza. Yes.
Okay, leo timu yenu inacheza ya Kabanga. Unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo natumaini tutashinda kwa sababu yani hakuna mtu aliyechomoka hapa, aliyekuja wote amelala wote. Tumezunguka mkoa mzima wa Kagera, tumewapiga wote, hakuna aliyechomoka of course. Tumetembea, tumetoka out, tunashinda tu.
Yaani nyinyi kote hamjawahi kupigwa?
Hatujawahi kupigwa popote pale.
Mnashinda tu yani.
Tunashinda tu, hatujawahi kupoteza mchezo wote.
Blaza, au kwa sababu unaona kamera ndio maana unawaambia hivyo.
Serious of course. Hatukuuza
Wewe mwanangu kweli?
Kweli?
Hamjawahi kupigwa?
Sasa tupigwa.
Mbona nilisikia mlipigwaga nyingi?
Alafu hapa kwa Mkapa. Anakingia mtu atoki.
Wewe Simba anapigwa sasa hivi.
Oh, hapa sasa hivi kwa Mkapa sasa ndo penyewe.
Simba kwa Mkapa anapigwa, nyinyi hampigwi hapa.
Unasikia kwa Mkapa ni kule Nida. Sasa imehamia Kangala. Sasa hivi hapa ndo kwa
Kwa Mkapa ni hapa. Kwa unawaambia Simba waje kuchezea hapa ili wengine wasio wanachomoka.
Hapa anacheza hata Kagera Sugar amecheza hapa. FA wamecheza hapo, uwanja mkubwa huu. Unachukuliaje uwanja? Mkubwa huu uwanja una
Poa blaza, mimi namaliza na huyu kaka mkubwa Kichuya. Kwa leo tutakuona uwanjani?
Leo nipo sababu kuna probability kubwa ya kuonekana uwanjani. Natumaini tutafanya vizuri.
Kichuya vipi sasa unakuwaje sababu wakati Kichuya anakona?
Of course nilikuwa na majeraha, kwa hiyo mwalimu ameniweka benchi. Nitaanza, yani nitakuwa kama sabu.
Okay, upo kidato cha ngapi labda na majina yako?
Kidato cha 6.
Kidato cha 6.
Yes.
Ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Geita, Gold City kule Geita.
Hujai kuwa Geita Gold?
No, sijawahi. Sijawahi.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Oa, oa wadada. Mbona jinsi ndo mashabiki wenyewe mnaenda wapi tena? Oa goalkeeper. Goalkeeper. Kipa vipi wewe ndo Manula mwenyewe? Mambo vipi?
Fresh bros.
Umeenda hewani mwanangu?
Mwanangu kawaida.
Kwa nini mbona wanakuita Manula? Kwa nini wasikuite Kaseja labda au Diara?
Manula nampenda kwa sababu mwenyewe ni mshabiki wa Simba.
Unaitwa nani kwa majina?
Kwa majina naitwa Enrico Musa, mwenyeji wa Geita.
Upo kidato cha ngapi?
Kidato cha 6 CBG.
Kidato cha 6.
Ndio.
Mimi nimeongea na wengi, kila mtu kidato cha 6. Ina maana wachezaji wenu hawatoki kidato kingine zaidi cha 6.
Mnajua siku zote mkubwa ni mkubwa tu. Japo form 5 hapo wachache kama watatu.
Sio kwamba mnawaonea mwataki, nyinyi ndio mmejichagua wenyewe.
Hamna.
Kwa hiyo nyinyi ndio mna kipaji au ndio mna uwezo kuliko hao wengine chini?
Experience pia nayo inachangia pia.
Poa, experience tunaona hiyo hiyo linachangia anyway. Mchezo wa leo mnacheza. Na wewe ndio upo mlangoni pale. Unadaka mdaka mishale sijui na wewe unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo siwezi nikazungumzia kwa sababu tusubiri tuone, japo tumejiandaa, natarajia tutashinda.
Mimi nikushukuru sana.
Poa poa.
Poa poa. Yes, mtazamaji wa Simamia TV, nikiendelea kufanya mahojiano na makapteni pamoja na wachezaji mbalimbali wa timu za leo ambazo wanaenda kukichapa katika uwanja huu huu. Wenyewe wanasema Kagera Sugar alishawahi kucheza hapa kombe la FA. Mimi sina uhakika, lakini wenyewe ndo wameshazungumza, inawezekana ikawa ni kweli. Lakini pembeni yangu nipo na kapteni, nadhani ni mwakilishi wa kapteni, si ndio? Yes, mambo vipi?
Fresh brother kama kaa.
Unaitwa nani kwanza?
Ozoe inaitwa Fiden Felician.
Okay.
Mmejiandaje na mchezo wa leo, hususan tukiangalia wenzenu tumezungumza nao na tambo nyingi sana, wanasema wanawachapa.
I'm talking about match of today, yani kwamba hiyo tunashinda unyama, yani ni kitu ambacho tumejiandaa nayo kwamba in each and everything we're going to pass, kitu kama hicho, yani tunashinda brother. Yani ndio kitu ambacho tumejipanga nayo. Sema katika mchezo kuna mambo mawili, una ile kushindwa na kushinda, lakini on the way tumejipanga kushinda, yani ile ile.
Wewe mgeni unapata wapi jeuri ya kuongea sana kwamba mnashinda afu kwa mwenyeji wako, yani uko ugenini?
So unajua yani mtoto wa kiume halali bro. Ndio kwamba iko hivyo. Yaani mimi mgeni najua ndio, ila kwa mazoezi ambayo vijana waliokuwa nayo wamejipanga muda mrefu au ni watu ambao wako fit yani all the time. Kwa hiyo lazima kitu kama hicho tuwe na uhakika kwamba tunashinda.
Wewe leo unacheza mpira?
Habari mimi naweza nikacheza, lakini kwa michezo yangu sio kama hii.